Hapa kwenye swala la tuzo, amezungumzia wewe umepokea tuzo ya nje ya Tanzania, urahisi kwa wasanii wetu wa ndani, kuna kipi ambacho unakwama kinachowafanya washindwe kupokea tuzo za nje ya Tanzania? Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao tumewaona wamepata nafasi ya kupeleka movie zao Netflix, lakini kuna wengine bado hawajapata zile nafasi. Kipi ambacho kifanyike ili angalau na sisi Tanzania tupate nafasi ya kuonekana dunia nzima?
Kuonekana dunia nzima, tunaweza kuanza kuonekana kutumia hata mitandao ya kwetu. Movie inavyoitwa ya kimataifa si lazima ipelekwe Netflix, bali ni movie ambayo inakidhi viwango vya kimataifa, inayoweza kutazamwa sehemu yoyote na ikaonyeshwa kokote. Kwa hiyo even here we can make international movies, lakini with budget and quality. Kwa kitu cha kwanza tunachoelekea kufanya ni kuimprove budget zetu na quality zetu. Unajua sisi tunaona kama vile tuko nyuma, lakini sisi tumepiga hatua kubwa sana. Industry hii bado ni changa sana kulinganisha na industry nyingine ambazo zimefanikiwa. Industry inakwenda spidi sana kila siku. Kwanza namba ya watu iliyoajiri, imeajiri watu wengi sana, zaidi ya watu milioni wameajiriwa kwenye industry. Industry kubwa kuliko industry zote unazoziona, kwa sababu inajumuisha watu wengi. Unajua kwenye filamu moja watu wengi wanaajiriwa kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hii ni industry kubwa, na kadri inavyokwenda inazidi kuimprove. Unajua zamani kulikuwa na mtengano wa watu ambao hawakusoma na waliosomea hii kazi, lakini sasa hivi kuna mchanganyiko wa wasomi na ambao hawakusoma, ingawa kipaji ni kitu kikubwa sana kwenye industry yoyote. Kwa hiyo with time tutafika. Leo umesikia kuna movie ya yule bwana anaitwa nani yule, imepata maawadi huko nje, nani anaitwa yule? Yule aliyefanya ile inaitwa nini sijui, alifanya Zanzibar, anaitwa babake alikuwa yuko chuo kikuu, anaitwa nani yule? Yule muhindi anaitwa, sasa hivi ndio amekuwa mkurugenzi wa Zifu. Aha, imeshinda ile nyingi tu, kwa zinapasua huko, sawa. Lakini tunachotakiwa sisi ambacho watu wengi nyinyi hamjui, tunatakiwa tuimarishe Bongo Movie, si ndio? Tucheze na soko la ndani kwanza. Wakati huo tunapasua nje, sio kwamba tunaacha, hapana. Lakini hili soko la ndani bado labda tuna hata 50% sio kama tumelikava, ambalo ni kubwa sana. Na kumbuke kwamba sisi silaha yetu ni Kiswahili. Kwa hiyo soko la ndani pamoja na hii Afrika Mashariki tunatakiwa tuishike sana bado. Ingawa hatutaki kuacha nje kama dada alivyosema, sawa, lakini la ndani bado kabisa. Tucheze sinema zetu, tuna hadithi zetu nzuri sana bado hatujazicheza. Kwa hiyo with time tutakwenda. Kumbuka walianza kina Mzee Onyango, wao wamezeeka sasa hivi, wakina Mzee Pwagu wengine wametangulia mbele za haki, mpaka tumefika sisi, mpaka sisi tunazeeka, wanakuja vijana wengine kama hao wanapokea tuzo. Kwa hiyo kila generation ikija itakuja na vitu vyake vingine na mambo yake mengine, tutatoka tu.
Mimi naomba nigusie kidogo hapo hapo sanaa kwa ujumla Tanzania. Kumekuwa na ushirikiano wa karibu sana kati ya Bongo Movie lakini na wasanii wa kuimba Bongo Flava. Lakini kumekuwa na malalamishi mengi sana kutoka kwenu kwamba thamani mnayopewa ukiapia kwenye wimbo wa msanii haiendani na majina mnayoyatengeneza ndani ya nchi, lakini hampewi nafasi ya kujitangaza zaidi kimataifa. Hii kwako ikoje ushirikiano kati ya Bongo Movie na wasanii?
Vipi yani?
Kwa mfano Mheshimiwa JB, wewe ni mwigizaji, mimi nina muziki wangu ambao script yake inakuhitaji wewe, inasemekana hampewi thamani hiyo, ndo maana kuna ugumu wa kushirikiana nao. Kwako ipoje?
Kwa thamani kwa namna gani?
Kwamba
Kuna mahali sikupati.
ni kama mnachukuliwa poa poa hivi kwamba nitamuhitaji tu JB ashiriki kwenye muziki wangu.
Sio kweli. Nani kasema sinachukuliwa poa?
Asilimia kubwa ya waigizaji.
Kama nani? Toa mfano. Mwigizaji gani alichukuliwa poa akachukuliwa tu?
Kwa mfano tumeona comedians kwamba ukichukuliwa na mwanamuziki basi anakuchukulia kama comedian tu, hakupi thamani kama mwanasanaa pia.
Sikia, ile ni business. Waigizaji kila mtu ana rank yake, si ndio? Kama ilivyokuwa wanamuziki. Kwa hiyo makubaliano, kama ukiona wewe thamani yako ni hiyo, ama kwa pesa hiyo unaweza ukafanya, utamuingilia mtu. Kila mtu ana namna ambavyo anaweza akalipwa, si ndio? Sasa huwezi kusema tunachukuliwa ama hatuchukuliwi kwa sababu ni biashara ambayo watu wamefanya.
Kwa hiyo kila mtu analipwa kutokana na jinsi ambavyo anaona hela hii itamtosha. Si ndio? Hey.
Kwa muda wako kwenye
Nimalizie hapo baba. Kuna baadhi ya watu wameweka comment nyingi sana kwenye kazi zako. Wanasema popote unapomuona JB haukosi kumuona Shamsa Ford. Kazi nyingi za JB Shamsa lazima umuone. Kuna kipi ambacho kinaendelea kati ya JB na Shamsa? Watu wakafikia hatua ya kusema kwamba inawezekana JB ni mtu wa chini kwa chini wa Shamsa, lakini baadaye tukamwona Shamsa ameolewa. Kuna kipi ambacho kinaendelea hapa kati? Pengine ukiweka sawa hili, hata wale ambao wanapendelea kuwatazama na kuappreciate kazi zenu kwa pamoja wanaweza kawa wanauelewa kidogo wa ule ukaribu ambao upo kati yako wewe na Shamsa.
Hakuna mtu anaweza kusema hivyo. Kwa sababu watoto wanajua watu ni watoto wangu. Mimi am very special kwenye hayo mambo.
Okay.
Mimi ni kwanza age yangu ni kubwa, lakini hawa wote ni watoto wangu. Na nakupa assignment leo. Biblia inakataa kujisifu, lakini kuna kitu nataka kusema lakini naona nisiseme.
Mimi na swali la mwisho kabisa.
Tumalizie tu hilo. Tumalizie hilo kwa
Kuna mahali Mungu akikufikisha, watu wengi watapenda kuigiza na wewe, na wanaokosa wanaweza kaibua maneno mengi.
Okay. Okay.
Naona eh? Sasa nakupa kazi ufuatilie history yangu ya waigizaji ambao naigiza nao. Mimi ni mpakwa mafuta, mimi ni baraka, na Mungu amenibariki. Kwa hiyo waigizaji wote wa kike wananichukulia mimi kama baba. Hii ni baraka kubwa sana, na ndio maana wote wananiita daddy. Sasa wanaokosa nafasi huwaga pia hawana furaha, na wanaopata nafasi wanaifurahia. Wengi wote ni watoto wa Jerusalem. Unanielewa? Ukiona mtu anacheza nafasi nyingi zaidi ni kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Mimi ni mfanyabiashara pia. Nikifanya film natupa pesa, na ni pesa inayotoka kwenye mifuko yangu. Kwa hiyo siwezi kuweka mtu ambaye hawezi kufit. Ukiniambia kwamba Shamsa fit, inaweza ikawa habari nyingine. Lakini ukikubali kwamba ni mmoja kati ya waigizaji wazuri, ni lazima nimpe nafasi. Yes. Kwa hiyo nampa nafasi kwa sababu ana fit. Na mtu aliyemuoa ni mwanangu pia. Nimemtoa mimi, ametoka kwenye filamu inaitwa Haikufuma na akapata award. Kwa hiyo kwanza wananiheshimu sana. Wakikusikia watakupiga kwanza. Sijui utafanyaje.
Sio mimi, mashabiki ndio walikuwa waongea comment kafikisha.
Wewe uliuliza na kutaarifu tu.
Swali langu la mwisho.
Wakisikia wanaweza kukupiga kwa sababu wananiheshimu sana. Ni kama kumwambia mtu yuko karibu sana na baba yake. Kitu ambacho sio kizuri sana. Mimi ni daddy wa waigizaji wote, wa kike kwa wa kiume. Na wananichukulia kama baba ukweli, wala sio utani. Yeah.
Mimi swali langu kwamba wasanii wa kike sasa hivi wameongezeka ku produce film movie, na tumeona wasanii wa kiume ni wengi sana ambao wana produce, lakini sasa hivi pia wasanii wa kike wameanza kuproduce. Unafikiri kuna competition ambayo itakuwepo kati ya wanawake na wanaume kwenda kuproduce?
Sasa kama wameongezeka, so of course kutakuwa na competition, which is good.
Yes.
How do you see it?
Kwa wanawake ni yupi ambaye unamuona kabisa ambaye ana deserve kuwa karibu na wewe kwenye kuproduce?
Nimesema maswali ya kusema fulani ni best kwangu mimi kwa nafasi kama baba ni ngumu, kwa sababu nitakayemtaja itakuwa kama wengine na wadhulumu wote watoto wangu.
Hauna.
Mimi nikisema fulani ni best ni zaidi ya award, kwa sababu mimi ni baba.
Shukrani.
Shukrani sana.
Neno moja tu kwa mashabiki zako.
Nawapenda, wategemee vitu vizuri mwaka ujao. Inshallah tuombeane afya njema na uhai. Nawapenda sana.
Amina. Basi utaanza kunisema mimi.
Kulalamika.